Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV kwa mara nyingine tena, na leo kabisa kuko mtanange kati ya watangazaji habari pamoja na wale ambao ni wanasheria ambao katika lugha ya Kifaransa, katika lugha ya Kimombo wa maitre avocat. Na leo ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, kwa mara nyingine tena uweze kushuhudia nasi mwanzo hadi mwisho wa mechi hii. Naona watangazaji habari tayari wamesha kupia, na wale ambao ni wa maitre avocat tayari wako tayari kwa kuweza kutetea bendera yao. Maitre avocat wanavalia jezi ya noir blanc pamoja na watangazaji habari wanavalia jezi kama unaona anavaa hapa hivi. Basi nasi mwanzo hadi mwisho. Niite Abubakari Kashindi Kamwanya Machapaka Hazeki, watoto mjini wenye pumzi ndogo wananitaga OG.
Kwa bila kwa manufaa ya watangazaji. Cheza mpira hapa. Namba 10 piga chenga kwa upande wa Maliwali. Ona mpira mbele, piga chenga, cheza mbele, cheza nani? Tamia kuzuia lakini hapana. Namba 26 piga chenga. Angalia mbele lakini angalia kuzuia namba 2. Namba 2 kwa upande wa watangazaji, cheza mpira kwa upande mbele, shika nani? Shika nani hapa? Chuma huyo nani? Ashika mpira piga mbele. Haha, lakini mpira mbona kutoka amekwenda kurusha mrefu sana.
C'est quelque chose à féliciter l'honorable Claude Misséré qui vient de créer cet essai. C'est un coup franc qui sera en tout cas tiré par le joueur qui vient de récupérer la balle. La balle est bonne, c'est le journaliste vient de marquer le tout premier but par Podouva Sissi. Et voilà, vous voyez, le premier but des journalistes.
Hapa ikiwa mpira kwenye kona pale, piga upande mbele, piga mbele, goli!
Le deuxième est marqué par Mustafa Issa.
Bao la pili,
Le deuxième but des journalistes.
bao la pili.
Nous vous avons bien dit que les journalistes doivent écraser les touches noires. C'est fait. C'est fait. Le deuxième but vient d'être marqué par Mustafa Amissi Issa.
Kabisa Mustafa Hamisi Issa amepachika bao la pili.
Le but de la tête. Le but de la tête. En tout cas, nous disons, c'est pas bien.
C'est une erreur. Tant que le match n'est pas terminé, jamais,
C'est une erreur. Voilà. Tout peut changer dans une minute à une autre.
pas chanter victoire avant la fin.
On ne chante pas la victoire, mais nous sommes dans un match de football. Tout peut changer d'une minute à l'autre. Tout peut changer. La balle est dans les camps des journalistes. Abdourazak qui récupère la balle. Abdourazak qui cherche, qui faut donner. Il doit tirer ou bien il doit donner. Et voilà Hussein Djoumaïne qui cherche à marquer le cinquième but. Hussein Djoumaïne qui marque le cinquième but de cette rencontre. Les rencontres entre les journalistes et les professionnels de la balle.
Vient d'être marqué.
Cinquième but des journalistes. Hussein Djoumaïne. Hussein Djoumaïne qui cherche à donner. Hussein Djoumaïne qui donne toujours à Abdourazak. Hussein Djoumaïne. Il y a quelqu'un qui cherche toujours à marquer le score. Il cherche à marquer le sixième but. Toujours un joueur. Le sixième but. Toujours Abdourazak. En tout cas, c'est un bon match. C'est un bon match. Les journalistes viennent de montrer leur suprématie. En tout cas, bien qu'ils sont optimistes.
Sita kabila.
En tout cas, nous félicitons cette équipe de journalistes.
Wanaangalia
Le troisième mi-temps
Le
le but final, 6 buts à 0 au profit des journalistes.
Basi
C'est une première. Je remets la balle, je remets le micro à
Ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, nakwambia tulikuwa katika ni mechi ambayo ilipigika kati ya waandishi wa habari pamoja na hao ambao ni wanasheria ambao wanaitwa katika lugha ya Kimombo le maître avocat, ambao tunamaliza kupiga nao mechi sasa hivi. Ushindi kwa watangazaji ambao walipiga goli 6-0. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, niite AOG moja kwa moja hapa navalia sare ambayo ndio watangazaji waliweza kuchezesha hii. Na hapa hivi niko na miongoni mwa watu ambao anakaa katika ile safu ya makocha ambaye tuko naye hapa ni mwenzetu mtangazaji Pavlov, unasemaje kwa ushindi wetu wa leo?
Asante kwanza, ninashukuru wenzangu wa watangazaji. Mimi ni katika umoja wa makocha ya watangazaji. Tuna furaha kubwa sana, tumewapiga bao 6, ni katika mchango ya mimi na wenzangu wa coach na si pipi zote wa watangazaji.
Na labda kwa watu wengine ambao wanataka, je, mtaweza kupewa nafasi na watu wengine ambao wanataka kuja kuweza kujipima nguvu na watangazaji kwa ajili ya kuweza leta amani na upendo katika makazi yetu?
Unajua sisi hatunaga tatizo, na hata katika hali ya kikazi ya wapasha habari, yule ambaye anapendelea kwa mtangazaji anakuja anataka basi tucheze mache ya kiurafiki katika hali ya amani na kujenga kabisa amani Uvira, tuko tayari, hatunaga tatizo.
Na neno la mwisho kwa watazamaji wa Uvira News TV ambao wanatazama mida kama na hii kwenye platform yetu.
Na tunashukuru sana wenzetu watangazaji TV, Uvira News TV, tunashukuru sana kwa kazi ambayo wanafanya, na hivi sauti imeenda kwa ajili ya ushindi. Nimelamika sana kama vile kocha, tunasema asante sana Uvira, tunasema asante sana na Mungu akubariki.
Takos. Huyu alikuwa ni Kiza Pavel, lakini moja kwa moja nitakuonesha pamoja na nahodha wa timu hii ya watangazaji ambaye alikuwa ni bwana Clovis Kamoni Clove, ambaye naye alikuwa miongoni mwa watangazaji na katika kikosi kuanzia mwanzo wa mechi hadi mwisho. Bwana Clovis Kamoni Clove, unasemaje kwa ushindi wetu ambao tumechukua leo?
Nadhani ni furaha kubwa kisha kufanya ushindi wa kwanza dhidi ya wasanii, kufanya sare na wasanii mechi marudio, na hivi tulikuwa na watunga sheria, manake wa viongozi wa ma institution du pouvoir judiciaire, wa maître avocat na wa défenseur judiciaire wenye uko regroupé ku VC la Toge Noire. Kwetu ilikuwa ni fursa ya kupimana nao. Sio tu tunachangia mic, sisi tunasemea kwa radio, kwa TV, tunaandika kwenye magazeti na pia tunafanya habari kwenye tovuti. Wao wanasema nao pia kwenye mic, lakini kwenye mahakama, ma palais de justice. Alors ilikuwa ni fursa kwetu sisi wote watumishi wa mic kukutana kwenye uwanja, na nadhani fursa ilikuwa ni kwetu sisi ambao tunafanya vipindi vya michezo, tunafuatilia michezo, tunajua mchezo, tunasoma mchezo. Kwa ni fursa kwetu kupambana nao, kuonesha kwamba apart kwa ku micro tunagusa kidogo football na tumewapa adhabu, maana yake tumewabomola bomola. Bao zilikuwa nyingi, sikumbuki kama ni bao kama sita kama saba, donc na zingine kama nini zikatoka za offside, inaonyesha kama tuko supreme, tuko juu sana pa hali yao.
Na labda neno la mwisho kwa wenye kututazama Uvira News TV muda kama hii, Clovis Kamoni.
Watangazaji habari ni watu ambao wanafanya kazi hiyo ya kupasha habari, lakini en dehors na kazi ya kupasha habari kunakuwa pia timu ambayo iko regroupée au sein ya Press Foot. Ina réunir watangazaji habari wa maradio, wa ma TV, wa magazeti, wa online na pia presse militaire, maana yake wale watangazaji habari wa kijeshi ambao wanajiunga nasi. Kwa hivyo tunakuwa na timu, na kwa watu ambao wanapendelea kuungana na sisi katika ile kupambana nao kisoka, tuko tayari. Sisi hatupendi mara nyingi football ya vurugu, tunacheza football ya fair play. Ce n'est pas du professionnel, donc haiko kazi, lakini katika la kujifurahisha, on joue, tunacheza pamoja, tunacheka pamoja, tunapartager fair play na hiyo ndio inakuwa raha. Lakini cha kuzungumzia zaidi ni kwamba on a une équipe forte, kuna timu ambayo iko nguvu, na à la prochaine tunategemea kama yule ambaye anajiaminia kutafuta kupata hata nul basi na sie akaribia, lakini la plupart ya watu wanajiunga nasi, c'est souvent défaite ndio inakuwa baleta.
Na wanakwambia mpira wa miguu unaleta furaha na faraja na kuweza kuleta amani na kutoa chuki na zile migogoro zinazopatikana katika jamii. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya kutoka Uvira News TV ambaye nilikuwa nawe, lakini sitokuacha hapa, lazima tufate upande wa wenzetu ambao tulipigana nao ambao ni wanasheria, aidha le maître avocat ambao tunaweza kucheza nao mechi hapa moja kwa moja. Tunaenda nao kwa ambaye alikuwa kama nahodha wa timu hiyo ya wale ambao walikuwa wenzetu wa maître avocat ambao tulikuwa nao hapa hivi. Jambo maître.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maître Trésor Basubi, capitaine adjoint wa VC La Toge Noire.
Naam, VC La Toge Noire ambao kabisa leo tulishuhudia mechi hapa kuna uwanja Umoja dhidi ya watangazaji habari. Matokeo hii ya bao 6-0 kwenu, labda mmepokea vipi?
Asante kwa ulizo. Kiukweli uwanjani watangazaji wametufunga bao 6.
Lakini kabla ya mechi, unajua mechi, hata mechi ya watoto kwenye makata zetu inakuwa régie na marègles ya FIFA. Sasa mwanzo wa mechi tumegundua ya kwamba katika kikosi ya watangazaji ya habari kuna kuwa watu ambao ni wauzishaji wa vocha, ni wauzishaji wa Canal Plus, ni watu ambao wanafanya stage wakiwa MCM 5 MTS ku Radio Vukula wamecheza. Tumepiga hata picha. Sasa sisi tumewaomba watangazaji wa habari wajiandae na wachukulie ya kwamba mechi hii tunaisahabu, tunaivuta, sababu ni mechi ambayo haikuchezeka kiusawa kama gisi mashuti ya mpira inaomba. Sasa tunaomba mjiandae vizuri sana, hata sisi tuwaomba sasa, tuna nile hii tunaivuta, tutaomba upya hapa hapa kwenye huu uwanja huu wa Umoja wa Uvira, tucheze mechi na watangazaji habari peke yao, hapana na wale ambao wameingia kisha kupita chini ya mlango ya uwanja wa Umoja, hapana.
Sana. Naam, licha ya kwanza kuachana na kusema waleta wauzishaji wa vocha, sijui wa Canal Plus na kadhalika, wewe unaona mlikwamia wapi mpaka muweze kufungwa goli zote hizi?
Asante. Kweli ngambo yetu ni kwamba shughuli za maisha zilifanya ya kuwa hatukufanya mazoezi na kikosi chote. Sasa kwa hivi tumeona ya kuwa kuna tundu ndani ya timu yetu, tutafanya viwezekanavyo tuzibe tundu zote ili Clovis asitembei kama mwami uwanjani, ili president wa wajene wa Mulongwe asivumi uwanjani, na tutakapocheza ile mechi ya kwanza, sababu hatujacheza mechi na nyinyi, tutakapocheza ile mechi ya kwanza ile ndio tutajua kama nyinyi mna nguvu ama sisi, lakini tunawaambia kwamba sisi tuna nguvu kuwashinda, sababu sisi tuna Fizi. Uliona watu wa Fizi hapa, uliona watu wa Mwenga hapa, lakini tuliona mtu wa Lemera hapa.
Na sisi ndio tuko na sinergia ya watangazaji wa Fizi, Uvira pamoja na Mwenga.
Na sisi tutashusha, sisi ni wa avocat, wa magistrat, wa magistrat, mujiandae upya upya. Hii ni rangi ya kobo.
Hii pia ni Maika.
Ya wapi iko sawa kwa sasa? Maika ingepashwa shuka, sisi tungepashwa bakia.
Zote zipo sawa. Na kwa neno la mwisho ya ziada labda kwenye kutazama Uvira News TV this time Metre, unawaambia nini?
Tuna sisi kama Vese la Toge nao ni shukurani kwa raia wa Uvira ambao wamehudhuria mechi, ni shukurani kwa wakuu viongozi ambao wametunga mikono, tukitaja Honorable La Fantasy, tukitaja Honorable Claude Misare, tukitaja pia makamati yetu Syndic Maître Willy Bieka, tukitaja Maître Augustin Ukakiza, na tunashukuru pia timu ya watangazaji habari ambao ilikubali tucheze nao mechi ili tufahamiane zaidi. Fair play oblige, umetufunga leo, tumevuta mechi, tuanzilie upya, tuwafunga.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, na hapa kabisa tulipata fursa ya kuweza kuwa na kijana wa kwanza katika jiji la tarafa la Uvira, ndo anaitwa ni msimamizi wa vijana wote katika jiji la Uvira. Jambo Metre.
Jambo mtangazaji.
Labda ungewakumbusha watazamaji wetu kwa maana nyingine tena jina lako na hapa ulikuja kwa lengo gani?
Ni Maître Chako Changu Bonane Bambe, président wa vijana ville ya Uvira, na nimekuja hapa kama mwakili, nami niko pamoja ndani ya wavoka wa hapa Uvira, na nimekuja kucheza kama vile mwakili wa ndani ya hapa Uvira.
Na matokeo ya leo ya mechi hii, goli 6 dhidi ya 0, goli 6 kwa watangazaji dhidi yenu nyinyi ambao ni wanasheria wa serikali, matokeo hayo umeyapokeaje?
Ya kwanza nina furaha kuona catégorie mbili ya vijana ambayo tunaisaidia kwa uwezo wetu na kwa akili zetu imejitolea kufanya mchezo kama na huu. Mchezo ulikuwa wa kusogezana ama wa kusogeleana, kuona wenye kushikilia micro wa journalist, watangazaji wa habari na sisi wanasheria tunasogeleana, tunacheza. Hiyo ilikuwa aspect vraiment ya mzuri sana. Na aspect ya pili ni kuona tunaendelea kujuana zaidi kwa urafiki. Kwa leo sio nikamwona Papi Sasa Magondo amepigwa nikose kumsogelea, na msi kama vile rais wa vijana, kama vile ambaye tu karibu naye, na pia kama vile umoja wa vijana wa vile ya Uvira. Na kuhusu kipigo cha leo, ni kweli kabisa vijana watangazaji wa habari walionyesha de quoi bako capable, kwa watupiga sisi vijana wa akili wanasheria goli 6-0. Ni sio kawaida kweli kupigwa goli 6-0 sio kawaida, lakini ni mkadra fair play. Kuona tunapokezana, tunacheza na yanaishia hapa.
Na tunaendelea kusema kwamba fulani wametupiga. Hii ni katika historia ya vile ya Uvira kuona catégorie mbili wa vijana wamecheza na catégorie moja imepiga wenzao goli 6-0. Ni message tu moja, ni kuwapatia félicitations watangazaji wa habari na kuambia kama kazi ingali kubwa, na kwa wale wenyewe wamepigwa na kwa wale wenyewe wamepiga, tungaliki na ingine effort ya kuonesha ili kwamba talent zetuko nazo ziendelee kutoka wazi. Message ambayo niko nayo ni kwamba tucheze hii mchezo kwa faida ya vile ya Uvira, tutangaze amani, upendo, maendeleo, na kwa wale wenye wako na vipaji kwa watangazaji watoke ndani ya watangazaji waende ndani ya vilabu vya kabumbu, itakuwa vizuri zaidi. Hiyo ndio message kubwa ambayo nilikuwa niko nayo.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Naam, huyu alikuwa ni mwakilishi aidha mwenyekiti wa vijana katika jiji la Uvira, bwana Maître Chako Changu Bonane. Na pia ndugu mpenzi mtazamaji, tuko naye hapa ambaye ni Papi Josephat Magondo Super Chronica Madeso Bana, haunijali sikujali, usiniingize makaa, jishushe Mungu akupandishe. Bwana Papi Josephat Magondo Super Chronica, vipi?
Ah, nashukuru sana, kuna furaha sana, naona mechi tumeandaa na tunapata ushindi, nafurahi sana.
Naam, na labda unaweza kuwapatia neno gani la mwisho ambao ni wanasheria ambao tulipata kupambana nao leo?
Kwa kweli tunawaambia kuona félicitations parce que tulikuwa na préparé kuwapiga hata neuf pandisha, mais au moins balijikaza vraiment, balijitahidi tellement que bana tuimputer que tulichesha ba joueurs biko ba journaliste, mais sont des hommes de médias. Na média mko vitu mingi sana kama radio, télévision, presse écrite, ma télévision en ligne na vitu mingi sana. Donc hatukufuata tricherie, naweza kama waliona mbao wakisema tulifuata tricherie, tuwapiga CMB 0, mais balipata défaite. Mais si 8 ni 8 nisha sababu hata Si bi déjà nawaza ni bien, nawaza ba match retour, c'est tubalomba retour pour tuwapatie correction, tuonyeshe kama hatukutatone parce que tulicheza football bien.
Si goli sita.
Na félicité ba journaliste bote walicheza mzuri, surtout nos buteurs, na félicité Hussein Jumaine Alpha Doublé, Abdurazak ambaye wanasema no Canal Plus minimum de médias, na bengine balimarquer mabi bote kwa jumla, Bolivar na staff technique kwa kocha betu, nashukuru sana bote. Donc tuko mfuraha sana, donc tunafurahi na bajitapa sana avant match ke yeo njo Bayern, mais banatoka hivyo nani sijui balisema hivyo njo Barcelona Bayern kwa radio, tukawaambia no mtatuweza, mais leo wanapata haya, mais tuna mtroisième mi-temps. Tunafurahi sana na tunaféliciter sana benzetu ba ambao wanatusambiaka na sisi tunawasemea kwa micro. Donc tunafurahi sana.
Asante sana bwana.
Nashukuru sana kwa Uvira News TV.
Naam. Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Nikizani kuwa hapa ndio tunafika kikomo wa sherehe hizi na tamasha hizi ambazo zimefanyika hapa kunako uwanja wa Umoja, na hapa tuko moja kwa moja nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ni katika mkoa wa Kivu ya Kusini, na hapa ni katika jiji na tarafa la Uvira. Tuko katika jiji la Uvira, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Niite AOG, utakuwa bado haujakosea. Pia usisahau kulike, pia kushare na kusubscribe channel hii ya Uvira News TV ili mradi huwe unapata notification zetu kila tunapokuwa tukitolea kazi. Na pia ingia Facebook, andika Uvira News TV, Instagram Uvira News TV, Twitter Uvira News TV. Asante sana kwa Moses Majaga Yope, Perpeti na kikundi kizima cha Uvira News TV kuweza kuwa nasi. Asante.
Uvira News TV kwa ajili yako.